Tubonge juu hii side ya Kaka Empire, sindio? Because inaonyesha the business side of music.
Yeah.
So how has that been like running record label Kenya? How is it? Because I try to imagine artist anakuja na expectations zake. Maybe that's why like unasema ulikuwa na hii list yote, kuna wale walitoka.
I think wase waja understand to the economics of being signed. Let's just start there. And then two, from side ya management, tumekuwa tuki self-fund hizi project. What happens with akina Universals na nini, waga wana put money into record labels. Umeelewa? So unapata mi nilikuwa naenda gig, nataka kuchukua hii do yangu ya gig nigawe, nilipe video ya Femi. Unaelewa? So unapata with time, so unapata hata saa zingine Femi ana slow ku release songs sababu ile do mi na get na, bado na fund career yangu. So kuna dynamisms mob tu zenye, and I feel like industry ya Kenya inafaa ipampiwe do. Sasa unaona success stories kama za kina Sauti Sol, because there was money pumped, like good money. So them, they just concentrate na writing. Na hata kama kuna hiyo elevation, there still needs to be, kwa sababu kuna aspect ya the product and the marketing aspect, which wanga tuna overlook sana, we don't put emphasis on. Hata kama kuna wave ya song, like nimekana very big people wenye wana run record labels here and abroad, like the thinking is different yani. Unaelewa?
So ma artist kama Timmy Tdat, Arrow Bwoy wakilive ilikuwa mostly juu ya what? Was it financial expectations hazikuwa met?
Zingine ni contracts ziko zimeisha na msee ana feel tu ana need kukua free. Yeah, no problem, man. Mi dream yangu ni wewe ujulikane na umeshajulikana, man. Like I need, ushaicheki msee mnomo anasema, "Hey, si wase wanafaa jue huyu msee." That's basically how model yangu ya Kaka Empire, but also pia mi ni businessman at the end of the day and I need kujua where the money is. So tuna work very closely na Deno ku streamline the systems. Nasema tumelearn so much na hawa wasanii tumekuwa nao, and we're still tunaendelea na hii ni passion yetu sana ya record label, looking for investors na nini, so kuna vitu mob zinakam.
Na since Femi One was the first artist na bado yuko signed, so of course inamaanisha yeye alirenew.
Yeah, tumerenew mara mingi.
Yeah.
Yeah. Hiyo ni almost 6-7 years.
Why do you think, yeah, kwa nini feel hiyo ina work hivo?
Yeah.
Kwa nini una feel?
Na feel ina take